Ebana, mambo vipi? Konde Boy ni mmoja kati ya mtu alisafiri kwa ajili ya kwenda kufanya show katika nchi ya Marekani. Sasa ameshare baadhi ya matukio aliyokuwa akiwa huko Marekani. Kwa mfano, aliambia mashabiki zake kwamba waendelee kununua tickets kwa lugha ya Kiingereza. Konde Boy anatumia lugha ya Kiingereza tangu afike Marekani, kwani watu waliomzunguka wengi wao ni wa Marekani. Wa Marekani hao wamekuwa wakivutiwa sana na Konde Boy vile anavyopromote show zake kupitia Instagram yake na pia Insta story yake. Konde Boy ameongezea na kusema kwamba watu wajae, na isitoshe kama wewe sio single basi unawezekana ukajaa katika show yake na ikawa ni mwisho wako, kwani huko ataenda kuongelea watu walioko single na watu walioko na maumivu makali ndani ya show hiyo. Zaidi na zaidi amezidi kuwakumbusha watu wao kwamba yeye ni msanii namba moja kutoka Tanzania na msanii bora wa kiume kutoka Tanzania kulingana na shows, kulingana na tuzo zilizotolewa katika Tanzania Music Award. Konde Boy amezidi kung'aa siku hadi siku, kwani Diamond Platnumz katika show yake ambayo alitarajia kwamba ataenda kuifanya huko Marekani, huko Berlin ambako ni ilikuwa ifanyike usiku wa tarehe 29, imeshindikana kulingana na situation na makubaliano waliokuwa wamefanya pamoja na walioandaa hiyo show. Walioandaa hiyo show wameshindwa kutimiza yale ambayo Diamond Platnumz alikuwa anahitaji. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu aliyehuzunika sana katika mtandao wa Instagram na kusema kwamba hataweza kuperform wala hataweza kufanya kitu tofauti na makubaliano yao ya mwanzo. Sasa Konde Boy ni nafasi yake ya yeye kuonyesha kile ambacho anacho, kwani amebaki hana mpinzani katika swala zima la show. Show imebaki kwa Konde Boy. Konde Boy number 1 Tanzania. Ebana, hii ni Harmonize News. Harmonize News ipo kwa ajili ya kukuletea habari zote zinazomhusu Harmonize, na hapa ndipo utakapoenda kupata habari zake. Bye bye for now.